Sema afisa mipango wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Bi Nafisa Eid Omar wakati wa ziara maalum ya ukaguzi wa vijana 240 kutoka wilaya 4 za Zanzibar wanaoendelea kupatiwa mafunzo ya amali kutoka mabaraza ya vijana ya wilaya.
Umetoka ulikotoka kuja hapa kupata ujuzi, uhakikishe unaupata ujuzi kama ulivyopanga au kama ilivyotakiwa. Msije mkaondoka hapa na mijuzi mingine ambayo iliyokuwa haieleweki. Usije tukaondoka hapa tuka tumechukua vitu vingine.
Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo hayo ya vijana kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, Injinia Ibrahim Khamisi, amesema mafunzo wanayowapatia vijana hao ni jitihada za makusudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein ya kupunguza ongezeko la vijana wasio na ajira nchini. Hivyo amewataka vijana hao kuthamini nguvu kubwa ya serikali yao.
Tuitikie huu wito, jitahidini tuje siku zote hapa katika kituo, sawa, muda si mrefu, ili tupate ujuzi, tukitoka tena tukafanye lile ambalo tunatarajia. Sawa jamani, kwa hivyo tupongezeni, shukrani serikali yetu.
Naye mkuu wa kituo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, Injinia Hassan Hassan Shah, amesema mafunzo ya vijana hao yanaendelea vizuri hadi sasa na kwamba wanategemea baada ya miezi 6 ya mafunzo hayo maalum kwa vijana wa wilaya 4, vijana hao watakuwa na uwezo mzuri wa kufanya kazi za kiufundi mbalimbali watakazopatiwa kituoni hapo. Nao vijana hao wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwaandalia mafunzo hayo na wameahidi watabadilika na kuwa wazalendo na wachapakazi wazuri.
Mwitiko wale waliokuja, wamekuja wale ambao wamefika hapa wanahitaji kitu. Yaani wana perform, wako serious katika practical. Ila shughuli iko kwenye theory. Ingawa pia tulishusha ile theory iwe kidogo, lakini bado inakimbiwa. Kwa wanaikimbia vijana. Lakini ndio bado tunajaribu kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuwa na theory ambayo itakuwa inaitetea hiyo practical yako.
Mafunzo hayo kwa vijana yanasimamiwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, ambapo vijana wa wilaya zote 11 za Unguja na Pemba wanaendelea kupatiwa mafunzo ya amali kupitia vituo vya amali vya Mkokotoni, Mwanakwerekwe na vitongoji Pemba. Nikiripoti Suleiman.